I have this day with the sermon title, Let's Become the Believer Who Catches Snakes, Part 2.
Mada ya mahubiri asubuhi ya leo ni tuwe muumini anayeshika nyoka, sehemu ya pili.
Knowing or not knowing the world of evil spirits brings a huge difference in one's life of faith.
Kujua na kutojua kuhusu ulimwengu wa roho waovu huleta tofauti kubwa sana katika maisha ya imani ya kila mmoja.
If you know this world and go forth, the enemy devil will fear and tremble, retreating before you. However, if you do not know, the enemy devil will not be afraid of you.
Kama utajua, utakuwa na ufahamu wa kutosha kuhusu ulimwengu huu wa roho waovu, na kisha usonge mbele tu, yule adui ibilisi atakuogopa, atatetemeka na atarudi nyuma na kukukimbia wewe. Lakini kama hujui chochote kuhusu ulimwengu wa roho waovu, basi yule adui ibilisi hatakuogopa hata kidogo.
The very first verse in the Bible, Genesis chapter 1 and 1, states, God created the heavens and the earth. The next verse, Genesis chapter 1:2, speaks about the world of evil spirits.
Mstari wa kwanza kabisa ndani ya Biblia nzima ambayo ni Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza imetaja na kusema Mungu aliziumba mbingu na nchi. Na kisha mstari wa pili ambao unafuata, yani Mwanzo 1:2, inaongea kuhusu ulimwengu wa roho waovu.
Verse 2 says, the earth was formless and empty, and darkness was over the surface of the deep. What does this mean?
Mstari huu wa pili unasema nayo nchi ilikuwa tupu tena bila umbo, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Mstari huu unamaanisha nini?
The earth being formless and empty, this signifies the chaos in the spiritual realm caused by Lucifer and the forces of darkness, reflecting the emptiness is the heart of God, the Father, as a result.
Nchi kukuwa tupu na tena bila umbo inaashiria hali ya mchafuko katika ulimwengu wa kiroho iliyosababishwa na Lucifer na nguvu za giza, na hivyo basi kuonyesha ya kwamba matokeo ya mchafuko huo ni jinsi moyo wa Mungu Baba ulikuwa mtupu.
The phrase darkness was over the surface of the deep describes the state of the spirits of darkness being confined in the abyss.
Na kifungu ambacho kinasema giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji inaelezea hali ya wale roho wachafu wa giza jinsi walifungwa kwenye shimo la kuzimu lisilo la mwisho.
In Genesis chapter 1 verse 3 to 4, God said, "Let there be light," and he separated the light from darkness.
Tukiangalia Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 na wa 4, pale Mungu alisema iwe nuru, na kisha akatenganisha nuru na giza.
There is God who is light and good spirits. On the opposite side, there is the force of darkness, the force of evil, dividing the world into light and darkness.
Kunaye Mungu ambaye ni nuru na roho wazuri, na upande mwingine wa kinyume kuna nguvu za giza, nguvu za uovu, na hivyo basi dunia imegawanyishwa kuwili, kuna nuru na giza.
In the world of darkness that stands against God, Lucifer is the leader, along with the dragons, Satan, servants of the dragon, demons, the ancient serpent, vipers.
Katika ulimwengu wa giza ambayo inasimama kinyume na Mungu, kiongozi wao wa juu sana ni Lucifer, Pamoja na majoka, shetani, watumishi wa majoka, mapepo, nyoka yule wa zamani na nyoka wakali wenye sumu.
If you clearly understand the world of evil spirits, you can conquer and rule over them. There are so many cases where people are deceived because they do not know. If you understand this world, know its true nature, and pray accordingly, you will be able to conquer and rule over evil spirits.
Kama utaelewa vizuri na kwa usafi sana kuhusu ulimwengu wa roho waovu, basi pale ndipo utakapowatawala na kuwashinda. Lakini kuna hali mingi unapata watu wanadanganywa kwa sababu hawajui. Lakini kama utaelewa ulimwengu huu vizuri wa roho waovu na ujue asili yake vizuri na kisha uombe ipasavyo, utakuwa na uwezo wa kutawala na kushinda roho waovu.
You all desire to have a powerful faith, don't you?
Kila mmoja wenyu anatamani kuwa na imani yenye nguvu, si ndio?
You want to have an authoritative faith to know the enemy devil and to rule and govern over them, don't you?
Unataka kuwa na imani yenye mamlaka, imani ambayo inajua vizuri adui yako Ibilisi, ndio kwamba umtawale na umshinde, si ndio?
Amen. Therefore, through today's worship service, as you listen to the word, your faith will be established.
Kwa hivyo kupitia ibada ya leo na haswa unaposikiliza neno hili la Mungu, imani yako itasimamishwa imara.
After fully understand this, it will become your strength, authority, and power to the righteousness who practice the truth. Extraordinary authority will follow.
Na kama utasikiliza kwa umakinivu sana ujumbe wa leo, basi itakuwa ni nguvu kwako, itakuwa ni mamlaka na uwezo mkubwa kwako. Na basi wenye haki ambao wanafuata matendo ya katika kweli, mamlaka ya hali ya kipekee na ya juu sana pia itawafuata.
Firstly, what is the serpent in the Bible and what is the ancient serpent?
Kitu cha kwanza ambacho tutaangazia siku ya leo ni kujiuliza, Biblia imetaja kuhusu nyoka ndani ya Biblia, na nyoka ni nini ama nani? Na kisha kando na nyoka imetaja nyoka wa zamani, na hiyo nayo ni nini?
Among the evil spirits of darkness, the first to appear in the Bible is the serpent mentioned in today's scripture.
Kati ya roho waovu walioko gizani, wa kwanza kutokezea ndani ya Biblia ni nyoka anayetajwa kwenye somo la leo.
The serpent that appears in Genesis, the first book of the Bible, is seen again in Revelation, the last book, as the ancient serpent.
Nyoka anayetokezea kwenye kitabu cha Mwanzo ambacho ni kitabu cha kwanza kwenye Biblia anaonekana tena akitokezea kwenye kitabu cha Ufunuo, kitabu cha mwisho, na kwenye kitabu cha Ufunuo anatokezea kama nyoka wa zamani.
This means that the ancient serpent which tempted Eve has existed continuously from the beginning to the end of humanity, constantly tormenting and corrupting mankind in the form of a serpent.
Hiyo ni kumaanisha kwamba nyoka aliyemujaribu na kumshawishi Hawa ndiyo huyu huyu nyoka wa zamani ambaye anatokezea kwenye kitabu cha Ufunuo, na ya kwamba huyu nyoka wa zamani amekuwepo kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa binadamu, na amekuwa akizidi na kuendelea kutesa na kupotosha na kuchafua binadamu wote katika mfano wa nyoka.
Today's scripture verse 1 says, "Now the serpent was more crafty than any of the wild animals the Lord God had made. He said to the woman, 'Did God really say you must not eat from any tree in the garden?'"
Andiko la leo mstari wa kwanza inasema, Basi nyoka alikuwa mjanja kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani.
Revelation chapter 20 verse 2 says, He seized the dragon, that ancient serpent, who is the devil or Satan, and bound him for 1,000 years.
Ufunuo sura ya 20 mstari wa 2 nao unasema, akalishika lile joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi au Shetani, akamfunga miaka 1000.
And then, is the serpent Satan the devil or a demon? This naturally raises many questions.
Na pale swali linaweza ibuka, kwa vile imeandika hivyo, basi je, inamaanisha nyoka ndiyo Shetani ama Ibilisi ama mapepo? Hii kikawaida imefanya maswali yakaibuka kwa wingi.
This indicates that the one who incited the serpent was the dragon, which is Satan.
Vile imeandika kwenye kitabu cha Ufunuo inajaribu kusema, kumaanisha ya kwamba yule aliyechochea na kushawishi nyoka alikuwa ni joka ambaye ndiyo Shetani.
The dragon is referred to as the ancient serpent, the devil and Satan. But why are these terms used as if they refer to a single entity?
Na hapa joka inarejelea yule nyoka wa zamani, Ibilisi, Shetani. Lakini kwa nini maneno haya yanatumika kwa namna ambayo inakaa kana kwamba inarejelea kiumbe kimoja?
It is not because the dragon, the ancient serpent, the devil, and Satan are literally the same being, but because they share a single purpose, acting with one heart and mind as if they were one.
Ukaisoma kijuujuu vile imeandika, basi utaelewa tu kijuujuu ya kwamba joka ndiye nyoka wa zamani, ndio bado ndio Ibilisi na bado ndio Shetani. Utaelewa kijuujuu kana kwamba ni kiumbe kimoja peke yake, lakini sivyo. Inasema vile kwa sababu hawa wote wako na kusudi moja, wanatenda kwa moyo na akili moja, kwa hivyo wanakaa kana kwamba ni kiumbe kimoja.
The serpent was the most cunning of all the wild animals God had made. This is why the dragon and Satan first incited the serpent, which are the most easily swayed by their influence.
Na nyoka alikuwa ni mjanja na mwenye hila zaidi kati ya wanyama wote wa pori ambao Mungu aliwaumba. Na hiyo ndiyo maana joka na Shetani kwanza walilenga huyu nyoka, ndio kwamba wamshawishi, kwa sababu nyoka juu ya tabia yake ndio angebebwa na kupotoshwa kwa urahisi zaidi kutokana na ushawishi wa joka na Shetani.
The cunning ones communicate well with each other.
Na kama vile mjuavyo, watu wenye hila na ujanja wakapatana wawili huzungumza vizuri sana.
Thus, the serpent under Satan's influence deceived Eve and caused her to fall.
Ndio maana nyoka kwa sababu ya tabia yake ya hila na ujanja akashikwa na athari ya Shetani, na hivyo basi akamdanganya Hawa na akasababisha Hawa kuangukia katika dhambi.
When they tempted Eve in the Garden of Eden, they used the serpent to plant thoughts of the fleshy and evil desires in her mind.
Wakati joka na Shetani walishawishi Hawa kwenye bustani ya Edeni, hawakumshawishi moja kwa moja, walitumia nyoka. Ndio kwamba kupitia nyoka wapande mawazo yao ya kimwili na tamaa zao za uovu iingie ndani ya Hawa.
Genesis chapter today's passage, verse 6 says, when the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye, and also desirable for gaining wisdom, she took some and ate it. She also gave some to her husband who was with her, and he ate it.
Katika somo la leo tuangalie mstari wa 6, inasema hivi: mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa na hekima, basi alichuma matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
As Satan, through the serpent, continually instilled his thought in Eve, greed arose in her heart.
Na kwa namna kama hiyo, wakati shetani kwa kutumia nyoka alipozidi na kuendelea kuingiza mawazo yake ndani ya Hawa, basi katika moyo wa Hawa kulikuwa na tamaa, ulafi ambayo ilikuwa inainuka.
Although God commanded her not to eat from the tree, after listening to the serpent and accepting Satan's thoughts, she believed that eating the fruit would open her eyes and make her like God.
Ikawa hata kama Mungu alikuwa amemwamrisha ya kwamba wasile kutoka kwa mti ule, lakini baada ya kusikiliza yule nyoka na kisha kukubali mawazo ya shetani, huyu Hawa akaamini ya kwamba kwa kukula matunda kwenye mti ule atafunguka macho na atakuwa kama Mungu.
There is a strict hierarchy in the spiritual realm.
Na ujue katika ulimwengu wa kiroho kunao utaratibu mkali, vyeo vinafuatwa kwa ukali.
At the top of the world of evil spirits is Lucifer, followed by the dragon, then Satan, the devil, demons, and through them the serpents that operate on earth.
Na katika ngazi za utawala katika ulimwengu wa giza na roho waovu, kule juu kabisa katika uongozi kuna Lucifer, na kisha chini yake inafuatwa na majoka, kisha shetani, kisha ibilisi, kisha mapepo, na kupitia mapepo kuna nyoka ambao wanafanya kazi huku duniani.
At the time, the serpent was one of the animals in the Garden of Eden.
Sasa wakati huo, vile tunasoma kwenye andiko la leo, nyoka alikuwa mmoja kati ya wanyama waliokuwako kwenye bustani ya Edeni.
While Adam and Eve lived in the garden, the dragon, under Lucifer's command, could not directly enter Eden. Instead, he incited the serpent near Eve to tempt her.
Wakati Adamu na Hawa walikuwa naishi kwenye bustani ya Edeni, majoka kwa sababu waliamrishwa na Lucifer mwenyewe ya kwamba waingie ndani ya bustani ya Edeni, majoka hawangeweza kuingia moja kwa moja. Ndio maana badala yake wakashawishi nyoka ambaye alikuwa karibu na Hawa, ndio kwamba huyo nyoka ashawishi Hawa.
The serpent mentioned here is not an earthly serpent, but a creature that lived in the Garden of Eden before it was cursed.
Na nyoka aliyetajwa hapa kwenye andiko la leo si nyoka wa kidunia ambao tunaona siku za leo, lakini alikuwa ni kiumbe ambaye aliishi kwenye bustani ya Edeni kabla ya kulaaniwa.
It was a spiritual being, and since Adam and Eve were still living as spiritual beings before sinning, they could communicate with it.
Na nyoka huyu alikuwa kiumbe wa kiroho, na kwa sababu Adamu na Hawa wakati huo bado walikuwa naishi kama kiumbe hai, kiumbe cha kiroho kabla ya kutenda dhambi, ndio maana walianza kuwa na mazungumzo kati ya nyoka ambaye alikuwa ni kiumbe wa kiroho na Adamu na Hawa ambao walikuwa ni viumbe wa kiroho, yani kiumbe hai.
Since Eve was still a living being belonging to the spiritual realm, Satan could not directly work on her. Therefore, he used the serpent to tempt her.
Na kwa sababu wakati huo Hawa bado alikuwa kiumbe hai, kiumbe ambayo ni wa ulimwengu wa kiroho, ndio maana shetani hangemuingia na kufanya kazi ndani yake moja kwa moja, na kwa hivyo basi akatumia nyoka ndio kwamba amshawishi Hawa.
Even today, when people exhibit improper speech and behavior, they are sometimes described as being like beasts.
Ukaangalia hata wa leo, wakati watu wanakuwa na tabia ambazo hazifai ama maneno ambayo hayafai, wakati mwingine utasikia wanaitwa ni watu kama wanyama.
Adam and Eve, who were deceived by the serpent, were given the beautiful and abundant Garden of Eden, as well as the authority to rule over everything in it.
Adamu na Hawa baadaye walidanganywa na nyoka, lakini kabla ya hiyo walikuwa wamepewa bustani ya Edeni ambayo ilikuwa maridadi na yenye utele wa uzuri, na pia walipewa mamlaka ya kutawala na kumiliki kila kitu ndani yake.
However, just as they disobeyed God, adopted the cunning thoughts of the serpent, and betrayed God, people today who fall into Satan's temptations begin to act deceitfully and cunningly as if they had been bitten by a serpent.
Hata hivyo, vile tu walikosa kutii Mungu na wakachukua na kuingiana na mawazo yenye hila na ujanja ya yule nyoka, na kisha wakamsaliti Mungu. Ndio maana unapata na hata siku za leo pia watu ambao wamejipata wameangukia katika ushawishi wa shetani huanza kutenda matendo yenye hila na udanganyifu, na matendo yao wanakaa kana kwamba wameumwa na nyoka.
In some cases, people become as vile and violent as the nature of the dragon and Satan, and they are compared to hyenas or wild cats.
Katika hali zingine inafika kiwango watu wanakuwa wachafu na waovu na wakatili na wanafanana na tabia asili za joka na shetani, na ndio maana wanalinganishwa pengine na fisi ama paka mwitu.
A highly irritable person is likened to a cat that scratches with sharp claws, while a foolish person is often compared to a bear.
Ukaangalia mtu ambaye hukasirika kwa urahisi sana, kwa haraka sana, watu kama hao dunia inawalinganisha na paka mwitu ambaye anakwaruza kwa makucha yake makali. Na kisha upande mwingine, mtu mjinga na mpumbavu mara mingi hulinganishwa na mnyama aitwaye dubu.
The dragon and his servant were originally created with beautiful appearances, but after rebelling against God along with Lucifer, they were cursed and transformed into horrible beastly forms. And these are the cursed appearances that people often describe as monstrous.
Majoka na watumishi wao kiasili mwanzo mwanzo waliumbwa kama viumbe vyenye umaridadi na uzuri kwa kuonekana, lakini baada ya kuasi dhidi ya Mungu pamoja na Lucifer walilaaniwa na kisha wakabadilika wakawa na sura za wanyama wa kutisha. Na sura hizi ambazo zililaaniwa ndio watu mara mingi wanazielezea kama mtu amekuwa mnyama wa kutisha asiye na huruma.
It is also observed that diseases in people can sometimes be caused by the working of Satan and the dragon's servants.
Na imeonekana ya kwamba hata magonjwa ambayo yako ndani ya watu mara mingi husababishwa na kazi za shetani ama kazi za watumishi wa majoka.
When praying for the healing of the sick, if one's spiritual eyes are opened, one may see a swarm of rats Leaving the body of a person suffering from continuous pain in the knees or pelvic bones.
Kwa mfano, ukaona mtu ambaye amekuwa akiugua na uchungu ambao hauna mwisho kwenye magoti yake ama kwenye mifupa ya kiuno, na kisha mtu huyo akuje katika mkutano wa maombi ya wagonjwa na aombewe na kisha aponywe. Ile hali ya kuponywa utapata ya kwamba kama macho yake ya kiroho yamefunguliwa wazi, wakati wa kuponywa mtu kama huyu, kundi la panya humtoka ndani yake.
In cases where someone has been excessively greedy with food and indulged in overeating, leading to various illnesses, a beast resembling a pig may be seen leaving their body.
Katika hali ambapo unapata mtu fulani ni mtu ambaye kuna ulafi ambao umepita kiasi, umeenda sana, ulafi wa chakula kiasi ya kwamba anakula tu zaidi kupita kimo cha kukula, na kutokana na hiyo tabia inamletea magonjwa mbalimbali, na kisha sasa akuje aombewe magonjwa yale na yamuondoke. Wakati yale magonjwa yanaondoka kiroho, kafunguliwa macho ya kiroho, inakuwa ni kama kuna mnyama ambaye anafanana na nguruwe anamtoka mwilini.
For individuals suffering from severe headaches, a large bird may sometimes be seen pecking at their head with its beak.
Na kwa wale ambao husumbuka kuumwa kichwa, ile kuumwa kabisa kichwa, na kisha kuje aombewe, wakati anaombewa na aponye, ile kuponya kiroho, ukafungua macho yake ya kiroho, utaona ni kwamba ndege mmoja mkubwa alikuwa akichokora na kuchimbachimba kichwa chake kwa mdomo wake. Sasa akiombewa yule ndege akatoroka na kumtoka.
Of course, not all headaches are caused by such spiritual influences, but it is worth noting that this is one of the possible causes.
Na bila shaka si kumaanisha kwamba watu wote ambao wanaumwa na kichwa hata kama ni kidogo ati hii ndio hali ya kiroho. Hapana, lakini bado ni muhimu ujue hiyo inaweza kuwa ni moja ya sababu ya kuumwa na kichwa.
The dragon's servants also incite wicked individuals through Satan to commit horrifying crimes.
Na watumishi wa majoka pia hushawishi watu wenye uovu ndani yao kupitia shetani, ndio kwamba watende uhalifu wa kutisha.
For example, there are very wicked criminals involved in human trafficking or murder acts that no human being should ever commit.
Kwa mfano, unapata kuna wahalifu ambao ni waovu kabisa na wakaidi kabisa, watu ambao wanajihusisha katika biashara za binadamu, yani kuuza na kununua binadamu ama kuwaua, matendo ambayo binadamu yeyote hafai kutenda.
Even in the world, such people are described a human face, but a beast's heart.
Ndio maana hata huku duniani watu kama hao husemekana ya kwamba ni watu ambao sura ni binadamu lakini mioyo ni wanyama.
And thus, those whose mind, speech, or behavior are extremely rough and violent have been influenced by the dragon's servants through Satan.
Kwa hivyo wale ambao akili zao, maneno yao na tabia zao ni zenye ukali na ukatili kupindukia, basi wale wameshaathiriwa na watumishi wa majoka na ni kupitia shetani.
It is no coincidence that murderers of violent gangs often tattoo images of dragons or other beasts on their bodies. Among the dragon's servants, the type of beastly influence they receive determines the form of evil that manifests. Different beasts symbolize different traits: violence, deceit, impurity, ugliness, or vulgarity.
Katika magenge na vikundi vya wahalifu wakatili, Ukaweza kuona washirika kwenye magenge hayo ama vikundi hivyo, upate mtu amechora michoro ya tattoo, pengine michoro ya majoka ama wanyama fulani kwenye miili yao. Usione wamechora tu ile kuchora tu kibahati tu ama imetendeka tu hivyo bila maana. Hapana, haikui kibahati. Ni kwa sababu kati ya watumishi wa majoka kuna aina mbalimbali ya wanyama ambao wako na athari mbalimbali kitofauti, na mnyama fulani kulingana na umbo lake na sura yake, matendo ya uovu ambayo atatendwa na yule mtu itakuwa tofauti, kwa sababu kila mnyama ako na tabia yake. Kuna wale ambao wanaashiria ukali, wengine ni uongo, wengine ni uchafu, wengine ni sura mbaya, na wengine ni ukosefu wa adabu.
This is why the Bible provides fundamental guidance on how people should live.
Na basi hivi ndivyo Biblia nayo imetupa mwongozo na mwelekeo wa kimsingi wa jinsi gani binadamu anafaa kuishi.
When individuals abandon their moral responsibilities and live in a depraved manner, they are likened to beasts.
Basi binadamu yeyote yule akaweza kuacha majukumu na wajibu wake wa kimaadili kikawaida kama binadamu, na kisha aishi kwa tabia iliyopotoka si kama ya binadamu, pale ndipo wanafananishwa na wanyama.
Psalm chapter 49 and verse 20 says, people who have wealth but lack understanding are like the beasts that perish.
Zaburi 49 mstari wa 20 nasema, mwanadamu mwenye heshima na utajiri, iwapo hana akili, amefanana na wanyama wapoteao.
The reason people are compared to beasts is not merely a coincidence, it is because of the work of dragon and Satan, who incited the serpent to tempt Eve into sin.
Basi sababu ya watu kulinganishwa na wanyama, hawalinganishwi na wanyama kibahati tu bila sababu yoyote, ila ni kwa sababu kwa kazi ya yule joka na shetani aliyeshawishi nyoka na kumshawishi Hawa na akaingia katika dhambi, na sasa kutokana na dhambi ambazo wanafanya ndio wanafananishwa na wanyama.
Therefore, it is written in Ecclesiastes chapter 12, verse 13, which says, now all has been heard. Here is the conclusion of the matter. Fear God and keep his commandments, for this is the duty of all mankind. Let us fulfill our duty as humans, live according to the words of God, remain in the truth, and overcome the schemes of the dragon and Satan, who tempt us with beastly appearances.
Kwa hivyo vile imeandikwa kwenye Mhubiri sura ya 12 mstari wa 13 ambayo inasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa, mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa hivyo basi na sisi sote tutimize majukumu yetu kama binadamu, yani tuishi kulingana na neno la Mungu, tubaki ndani ya kweli, na kupitia hiyo tutashinda njama zote za yule joka na shetani ambaye anatujaribu kwa muonekano wa kinyama.
May you all be victorious in breaking their deceitful traps.
Basi naomba ya kwamba kila mmoja uibuke kuwa mshindi kila wakati kwa kuvunjavunja na kubomoa mitego ya hila na ya ujanja ya huyu joka na shetani.
Secondary, the Bible mentioned the vipers and offspring of vipers.
Ya pili,
Let us examine how these are related to the serpent.
Biblia kando na kusema na kutaja nyoka, pia imetaja sumu ya nyoka au nyoka wa sumu, na tena imetaja watoto au uzao au vizazi vya nyoka wakali wenye sumu. Hebu tuchunguze nyoka wa sumu au vizazi vya nyoka wa sumu inahusiana aje na nyoka.
We can understand the concept of the serpent in this way.
But in the Bible, we also see the terms of viper and offsprings of vipers in addition to the word serpent.
Vile nimeelezea kwenye kipengele cha kwanza, tunaweza elewa nyoka kwa namna hiyo vile nimeelezea, lakini kando na nyoka, Biblia pia imetaja majina mengine ya kusema nyoka wa sumu ama nyoka mkali, na tena imetaja uzao wa nyoka wakali.
Romans chapter 3 verse 13 says, their throats are open graves, their tongues practice deceit. The poison of vipers is on their lips.
Warumi sura ya 3 mstari wa 13 inasema makoo koo hapa ya kuongea, makoo yao ni makaburi wazi, kwa ndimi zao wao hufanya udanganyifu, sumu ya nyoka wakali iko midomoni mwao.
Psalm chapter 140 verse 3 says, they make their tongues as sharp as a serpent's. The poison of vipers is on their lips.
Zaburi 140 mstari wa 3 inasema wamenoa ndimi zao na kuwa kama nyoka, na katika midomo yao mna sumu ya nyoka wakali.
So, what's the difference between a serpent and a viper?
Kwa hivyo tofauti ipo wapi kati ya nyoka na nyoka mkali mwenye sumu?
After the serpent under Satan's influence led Adam and Eve into sin, it also became guilty of sin and was the first to receive a curse.
Naye nyoka pia baada ya kusukumwa na kushawishiwa na shetani, na kisha ye nyoka akaongoza Adamu na Hawa wakatenda dhambi, huyo nyoka pia alikuwa na hatia ya dhambi, na ndio maana akawa wa kwanza kulaaniwa.
Today's scripture verse 14 says, so the Lord God said to the serpent, because you have done this, cursed are you above all livestock and all wild animals. You will crawl on your belly and you will eat dust all the days of your life.
Katika sura ya kifungu cha leo ambacho tumesoma, ukateremka chini ufike kwenye mstari wa 14 inasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani ama wanyama wa pori wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
The serpent was originally a spiritual being, but after being cursed, it returned to its natural form as flesh. Because it remained in that state, it continued to observe evil, eventually transforming into the vicious and poisonous creature it is today.
Huyu nyoka ambaye kiasili alikuwa ni kiumbe wa kiroho, lakini baada ya kulaaniwa alirudi katika hali yake asili ya kimwili, na kwa sababu alibaki katika hiyo hali, alizidi kufyonza na kuingiza uovu ndani yake, hatimaye akageuka akawa mnyama muovu na mwenye sumu kali jinsi alivyo siku za leo.
When God originally created the beasts, vipers did not exist. However, due to the curse, the serpent became a viper, and the vipers continued to multiply, becoming more wicked over time.
Hapo mwanzoni kabisa, wakati Mungu aliumba wanyama wa pori, hakukuwa na nyoka wakali wenye sumu. Kulikuwa na nyoka peke yake, lakini kutokana na laana aliyopewa nyoka, basi kukatokezea nyoka wakali wenye sumu. Na hawa nyoka wakali wenye sumu wakazidi kuzaana na kuongezeka, na wakawa waovu hata zaidi wakati unapozidi kupita.
But why are some people referred to as vipers?
Hiyo ni sawa, lakini kwa nini binadamu wengine wanafananishwa na nyoka wakali wenye sumu?
This can be clearly understood through the story of Cain and Abel.
Na hiyo utaielewa vizuri na kwa usafi sana kupitia hadithi ya Kaini na Abeli.
When a viper bites a person, its venom spreads through the body.
Kumbuka, wakati nyoka mkali mwenye sumu huuma mtu ama binadamu, ile sumu kali huenea katika pande zote za mwili.
Similarly, Cain was infected with this venom and acted upon it, leading him to strike his brother Abel to death.
Vivyo hivyo ndivyo Kaini aliathiriwa na sumu kali na kisha akafanya matendo kulingana na ile sumu kali iliyomuingia, na ndio maana mwisho mwisho alimpiga nduguye Abeli hadi akafa.
Genesis chapter 4 verse 8 says, "Now Cain said to his brother Abel, 'Let's go out to the field.' While they were in the field, Cain attacked his brother Abel and killed him.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 inasema, Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende shambani. Ikawa walipokuwapo shambani, Kaini akamuinukia Abeli nduguye na akamuua.
And although David had slain Goliath and saved Saul and Israel from danger, and even played the harp to drive out the evil spirit, then tormented Saul, Saul still threw his spear at David multiple times in an attempt to kill him.
Hadithi nyingine ni ya Daudi na Sauli. Hata kama Daudi alimuua Goliathi yule adui, na kwa kumuua akawa ameokoa mfalme Sauli na taifa la Israeli kutokana na hatari ambayo ilikuwapo, na zaidi ya hiyo alimchezea mfalme Sauli kinubi au zeze, na ikafukuza roho muovu ambaye alikuwa anamtesa mfalme Sauli. Licha ya hayo yote, bado mfalme Sauli alimtupia mkuki Daudi mara mingi akiwa na kusudi la kumuua.
Saul became increasingly venomous, eventually turning into a man who relentlessly pursued David to kill him.
Na hivyo basi Sauli akawa anazidi kujawa na sumu kali ya yule muovu adui Shetani, na hatimaye akageuka akawa ni mtu ambaye bila kuchoka kila wakati anatafuta fursa ya kumuua Daudi.
His wickedness escalated to the point where he slaughtered 85 priests in Nob for helping David.
Na uovu wake ilifika kiwango cha juu sana kiasi ya kwamba aliamua kuua manabii 85 wote kule katika mji wa Nobu, eti tu kwa sababu walikuwa wanamsaidia Daudi.
Those who commit murder for evil purposes and engage in all kinds of wicked acts are like vipers.
Basi ni kusema wale ambao wanatenda tendo la uuaji kwa makusudi ya uovu na wale ambao wanajihusisha katika matendo ya uovu, basi hao wanafananishwa na nyoka wakali wenye sumu.
Human trafficking, legal battles between parents and children, murdering one's own parents, and setting houses on fire are all worse than the acts of beasts. That is why such people are compared to vipers in the Bible.
Watu ambao wanafanya biashara za kuuza na kununua binadamu, ama upate kuna malumbano na kesi za kisheria kati ya wazazi na watoto, ama upate kuna binadamu ambaye anaua wazazi wake, ama upate kuna binadamu ambaye anateketeza nyumba za watu kimakusudi tu. Matendo haya yote yamepita hata matendo ya wanyama. Ndio maana watu kama hao katika Biblia wanalinganishwa na sumu ama nyoka wa sumu kali.
Next, we see the expression offspring of vipers.
Ambayo inafuata sasa, tuangalie neno ambalo linasema uzao wa nyoka wakali wa sumu.
Even Jesus referred to wicked people as you serpents, you brood of vipers.
Na hata Yesu alipokuwa anaelekeza maneno yake kwa watu waovu fulani, aliwaita enyi nyoka wakali wenye sumu, enyi kizazi cha nyoka.
Matthew chapter 23, verse 33 says, you serpents, you brood of vipers, how will you escape the sentence of hell?
Katika kitabu cha Mathayo sura ya 23 mstari wa 33 inasema, Yesu anasema, nyinyi nyoka, nyinyi uzao wa nyoka wenye sumu, mutaepuka aje hukumu ya jehanamu?
Being called offspring of vipers means they inherited the nature of their ancestors and continued to act in the same evil ways.
Na pale kuwaita uzao wa nyoka wakali ama kizazi cha nyoka wakali ama watoto wa nyoka wakali ni kumaanisha kwamba wale watu ambao wanaitwa hivyo walirithi tabia asili za mababu zao na wanaendelea kutenda matendo ya uovu vile wale walitenda.
The nature of evil includes strife, hatred, envy, jealousy, murder, and adultery, as well as the act of the flesh mentioned in Galatians chapter 5, verse 19 to 21. Sexual immorality, impurity, debauchery, idolatry, witchcraft, hatred, discord, jealousy, fits of rage, selfish ambition, dissensions, factions, and envy.
Na asili ya maovu haya ambayo tunaongelelea iko mingi, ikiwemo ugombano, chuki, husuda, wivu, uuaji na uzinzi, na pamoja na matendo yote ya mwili ambayo yametajwa kwenye Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi 21, ambayo inasema ni uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, mafarakano, uzushi, husuda na kadhalika.